Harmonize ni muda mrefu sana hajawahi kushare mafanikio yake yakionyesha kama vile mijengo. Tumezoea kuona tu akionyesha tu magari, na siku ya leo Harmonize alionyesha gari yake mpya, gari ambayo ina thamani zaidi ya milioni 300 za Kitanzania. So ilikuwa ni story ambayo imetrendi sana siku ya leo, lakini kama haitoshi, Harmonize akampa ajira moja ya shabiki yake mmoja ambaye alimwomba kazi ya kuwa dereva. So Harmonize alimwambia Sam Chopole kwamba bwana, hakikisha huyu kijana anapata kazi, ana join na Konde Gang kuanzia mwakani. Sasa hiyo haitoshi, Harmonize ameshare video ambayo inamuonyesha yeye akionyesha mjengo wake mpya. Na huu mjengo Harmonize ameandika pale ujumbe kwamba watu walikuwa wanasema chawa Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kufanya jambo lolote, yani chawa rais. Sasa ameamua kwa surprise watu na mjengo wake mpya. Sasa watu wapo katika hali ya kumwangalia Harmonize, mjengo wake mpya utakuwaje? Utakuwa ni mjengo mkubwa zaidi ya baadhi ya wasanii. So mpaka sasa hivi Nandy anashikilia rekodi ya kuwa msanii mwenye mjengo mkali zaidi Tanzania katika wasanii ambao wameamua kuonyesha mijengo yao. So far so good, Diamond hajaonyesha mjengo wake wowote ambao anaumiliki baada ya ule wa Madale, na hatujui mpaka sasa hivi nyumba Madale nani atakuwa anakaa, lakini so far watu wengi wanasubiri kuona nyumba mpya ya Harmonize itakuwa inafananaje.